Wakenya wameshauriwa kuchukua bima mbalimbali ili kuboresha maisha yao. Hii ni kulingana na mtaalamu wa bima Simbolei Simbor. Wakenya wengi hawajui umuhimu wa bima kama vile ya maisha, elimu, afya miongoni mwa nyingine. Hata hivyo, baadhi ya Wakenya wanasema hali ngumu ya maisha imewakosesha pesa za ziada kuwekeza kwenye bima.
Na Wakenya wengi wameombwa kwamba wajitokeze na kuchukua bima ya maisha na pia bima inayosimamia elimu ili waweze kujipanga maishani, kwani kulingana na wale ambao ni wachanganuzi ama wataalamu katika sekta hii wanasema kwamba Wakenya wengi wameonekana kuacha familia zao wakati msiba unaowafika kama hawajajipanga wala kujiandaa.
Really advocate for Kenyans to have life insurance because with that you get a savings plan and on top of that a life cover. So the value of not being there is still shown when you're not there, especially when you have a family. When you have a family, sometimes you might be worried that your children might not be able to go to school, or God forbid, if the breadwinner of the family goes, it leaves the family in a very difficult situation. So that's the situation, at least to that life insurance kind of cushions a bit more.
Kwa mujibu wa Simbolei Simbor ambaye ni mtaalamu katika masuala ya bima, anasema kwamba Wakenya wengi wamekosa ufahamu ama kuhamasishwa umuhimu wa wao kuwa na bima maishani.
Life insurance gives you that opportunity in that if you're to look at health or general, if nothing, if you're covered during a certain period, like let's say it's normally 1 year, once that year is over and like nothing has happened, like all the money just goes and you have to just renew. But now in this avenue of investment in now life insurance, you get all your money that you've invested and it comes back. Like let's say if you're investing for 10 years, all of it comes back to you now with interest. So in short, it's just like being covered for free.
Tuliweza kuchukua fursa ya kipekee kuongea na Wakenya mji huu wa Eldoret iwapo kweli wana bima ya aina yoyote, na haya ndio walikuwa nayo ya kusema.
Uchumi imepanda sana. Sasa ndio inafanya sasa mtu anafikiria tu mambo ya kuweka chakula kwa meza, afikirii mambo na insurance.
Advise young people to get insurance because this is the time that you have the most energy, and the only factor that doesn't go back is time. Time never goes back. You'll never be the same age you are, you'll be tomorrow or the next day, the next year. Yeah. So, and the younger you are, actually your interest is higher than someone who's older. So the best time to invest is actually now.
Yenye nilimanage kidogo nililipa nayo school fees nikiwa university. Kwa sasa nimekutana na so many companies za insurance, wamejaribu kutuguide, wamejaribu kutu encourage kuchukua insurance, but according to the rate of unemployment sijaweza kuchukua insurance yoyote.
Naonelea ningekuwa nayo, lakini sababu ya mapato pia na uchumi inafanya hiyo sina. Na kama kuna insurance kama ya education insurance pia nilikuwa nayo, inasaidia kwa shule, but pia sababu ya mapato pia hiyo nayo sijawezeshwa kuwa nayo.
You can get education policies with the whole plan for insurance. So I normally tell people, or rather even my clients, that it's just like paying for school fees in advance.
Kujipanga maishani ndiyo jambo la msingi na kuwaacha watoto wako wakiwa na msingi bora ili wasije wakawa ombaomba siku na wakati ambapo wewe utakuwa umeondoka duniani. Ndilo jambo ambalo washikadau katika sekta hii wanasema Wakenya wanafaa kuhimizwa ili waweze kuchukua bima mbalimbali. John Wanyama, Runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.